Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF lina utaratibu wa kutangaza kikosi bora katika kila wiki ambayo michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika inafanyika. Kwa sasa tunaona michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika ipo mzunguko wa tano, yani inaelekea ukingoni. Tayari kuna baadhi ya timu zimeweza kukata tiketi ya moja kwa moja kwenda kushiriki hatua ya robofainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa siku ya leo tutakwenda kukitazama kikosi bora cha wiki, ambapo kikosi hiki kimeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kutokana na performance ya mchezaji mmoja mmoja iliyoonyeshwa katika mzunguko wa tano wa kombe hili kubwa la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine tunakwenda kukitazama kikosi bora cha wiki ni kama ifuatavyo. Tukienda kuanzia mfumo ambao umeweza kuchaguliwa katika kikosi bora cha wiki ni mfumo wa 4231, miongoni mwa mfumo ambao unapendwa sana kutumiwa na baadhi ya vilabu vingi barani Afrika. Tukienda kuanzia kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa ni golikipa Ronwen Williams, ambapo golikipa huyu anatokea katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns na alikuwa na performance nzuri, aliweza kufanya saves nzuri wakati Mamelodi walipokutana na Al Hilal Omdurman na mchezo huo kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Golikipa huyu ameweza kuingia kwa wastani wa 8.1 kati ya 10. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 ameweza kuchaguliwa fullback Mohamed Hani kutokea Al Ahly ya nchini Misri, ambapo fullback huyu ameingia kwa average ya 7.6 akisaidia Al Ahly katika mchezo wa tano dhidi ya Coton Sport ugenini kuibuka na ushindi wa bao 4-0. Lakini kwa upande wa fullback nambari 3 amechaguliwa fullback anaofahamika kwa jina la Patu Ebunga Simbi. Huyu ni fullback kutokea katika klabu ya soka ya AS Vita. Aliweza kuwa imara katika ulinzi wa kushoto wakati Vita Club ikiuana na Wydad Casablanca na mchezo huo ukamalizika kwa sare ya 0-0. Huyo ni Simbi, fullback ya kushoto kutokea Vita Club. Lakini kwa upande wa center back namba 4 amechaguliwa Asenzola, ambapo naye pia alikuwa akizuia vizuri. Huyu ni fullback kutokea Wydad Casablanca, ni center back kutokea Wydad Casablanca nchini Morocco, ambapo tumekujuza hapo awali Wydad walikuwa nchini Kongo dhidi ya Vita Club na mchezo huo ukaibuka kwa sare ya 0-0, lakini Asenzola ameweza kuingia kwa wastani wa 7.4. Lakini center back namba 5 amechaguliwa Rami Rabia. Rami Rabia ni center back wa Al Ahly ya nchini Misri, ambapo beki huyu alikuwa katika uzoefu mzuri wakati Al Ahly wakishinda dhidi ya Coton Sport, na beki huyu ameingia kwa average ya 7.5 katika kikosi bora cha wiki. Lakini kwa upande wa kiungo namba 6 amechaguliwa kiungo wa Simba Sadio Kanouté, ambaye Sadio Kanouté aliweza kushinda magoli mawili kati ya magoli 7 ambayo Simba aliweza kushinda dhidi ya Horoya, ambapo Sadio Kanouté ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na average ya 8.6 kati ya 10, ni performance ya hali ya juu. Lakini kwa upande wa kiungo namba 8 amechaguliwa Zakaria Drau. Zakaria Drau ni kiungo kutokea katika klabu ya soka ya CR Belouizdad, ambapo kiungo huyu alifunga goli moja kati ya magoli mawili ambayo CR Belouizdad walishinda dhidi ya Zamalek, na kiungo huyu ameingia kwa wastani wa 8.0 kati ya 10. Kwa hiyo aliweza kuwa katika kiwango cha hali ya juu. Lakini kwa upande wa winga namba 7 amechaguliwa Pesta Wini, winga kutoka katika klabu ya soka ya Al Ahly. Alihusika katika magoli matatu kati ya manne ambayo Al Ahly waliyapata dhidi ya Coton Sport, ambapo Pestau alifunga goli moja na kutoa assist mbili. Ameweza kuingia katika kikosi bora kama winga wa kulia namba 7 akiwa na average ya 8.6. Na winga nambari 11 ameweza kuchaguliwa Karba. Karba ni winga kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly. Alishinda goli 3 kati ya goli 4 ambazo Al Ahly walizipata dhidi ya Coton Sport, na winga huyu ameweza kuingia kwa average ya 9 9.2. Kwa upande wa kiungo namba 10 ameingia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, ambapo Chama alihusika katika magoli 4 kati ya 7 ambao Simba walishinda dhidi ya Horoya, ambapo Chama alishinda goli 3 na kutoa asisti goli 1. Chama ameingia katika kikosi bora kwa average ya 9.6. Ndiye mchezaji ambaye amekuwa na performance ya hali ya juu katika mzunguko wa 5 wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Huenda tena Chama akaibuka mchezaji bora wa mzunguko wa 5, yani kuna CAF wanatoa listi kwa ajili ya watu kuwapigia kura na aliyefanya vizuri. Kwa hiyo Chama huenda akaibuka tena mchezaji bora wa wiki, ikawa ni mara ya pili mfululizo, kwa sababu mzunguko wa 4 Chama ndiye mchezaji bora wa wiki. Kwa hiyo huenda tena Chama akaibuka mchezaji bora kwa mara nyingine tena. Lakini kwa upande wa striker katika kikosi hiki amechaguliwa Jean Othbaleke, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye alifunga goli 2 katika ushindi wa bao 7-0 ambao Simba waliupata dhidi ya Horoya, na ameingia kwa average ya 8.5 kati ya 10. Hicho ndicho kikosi bora cha wiki, Simba ikiwaingiza wachezaji watatu. Nenda ka subscribe kama moja subscribe na share video hii katika magrupu ya WhatsApp ambao uliopo ya wana Simba kindakindaki. Asante, bye bye.